أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Darsa letu la mwezi wa Ramadhani kwa leo tarehe 1 mwezi wa Ramadhani 1447, sawasawa na tarehe 19 mwezi wa pili 2026. Nafikiria wanadarsa mnaelewa darsa letu huwa tunachagua aya moja tu, tunachagua aya moja basi tunaogelea nayo kwenye siku zetu 26 za darsa. Sisi darsa letu huwa ni siku 26, hatufiki 30. Mwaka jana tulisema Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutazungumza moja kati ya mambo mawili. Tutazungumzia sabru au tutazungumzia aya ya 19 iliyomo katika suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nilipokaa nikaona tuzungumzie aya ya 19 iliyomo katika suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wengine wanaita suratul Qital. Kwenye masafu zingine huwezi kukuta suratu Muhammad, au kwenye baadhi ya tafsiri, vitabu vya tafsiri kama kitabu cha Imamu Qurtubi Al-Jami' li Ahkami al-Qur'ani, huwezi kukuta sura imeandikwa suratu Muhammad, utakuta sura imeandikwa suratul Qitali, ndiyo hiyo hiyo. Utazungumza aya 19, aya 19, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwakum. Hiyo ndio itakuwa aya yetu ya mwezi wetu mzima huu wa Ramadhani. Kwa wale ambao wanahudhuria madarasa wanajua sisi hatuchukui sura aya tano, sita, saba kwa sababu hatuna elimu ya kutafsiri zote hizo tano kwa wakati mmoja, sura nzima kwa wakati mmoja, huwa tunadokoa hiyo. Na tukiwa uhai na salama, mwakani tutazungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu akituwafikisha tukiwa uhai na salama, tutaogelea kwenye hiyo aya. Aya hii ina mambo makubwa matano, ina mambo makubwa matano. Fa'lamu, kwanza ina elimu, ina swala la elimu. Hilo sio lengo letu. Kuna fa'lam annahu la ilaha illa Allah. La pili kuna la ilaha illa Allah.
Jambo la tatu kwenye aya hii kuna wastaghfir dhambika. Anamwambiwa Mtume salama, omba msamaha kwa dhambi yako, na wakati Mtume salama alikuwa hana dhambi. Hapo kuna darasa la kusoma, lakini sio lengo letu. Alafu walilmu'minina walmu'minati, namba tatu ni istighfar. Mtume anaambiwa aombe istighfar, aombe msamaha wa kufutiwa dhambi, hali ya kuwa mtume hana dhambi. Kulikuwa kuna darasa hapo. Lakini pia walilmu'minina walmu'minati, kuwafanyia istighfari waumini. Kuna darasa la mtu anatakiwa awafanyie istighfari waumini wengine, na kuna faida za muumini kuwafanyia istighfari waumini wengine. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina, inatoka kwenye aya hii. Kuna mtu anasema jiombee mwenyewe. Kulikuwa hapo kuna somo kubwa. Mtume sasa ameambiwa ajiombee yeye na waombee waumini. Lakini wallahu ya'lamu mutaqallibakum. Kuna darasa la Mwenyezi Mungu kujua maisha yetu yote, yatokea mimba mpaka kufa, mitikisiko yote. Mtikisiko wako wa kuja darasani hapa Mungu anaujua. Kabla hatujaja Mungu ameshajua kabisa. Wallahu ya'lamu mutaqallibakum. Jicho litapepesa mara ngapi mpaka ufe? Mwenyezi Mungu anajua mpepeso wa jicho, zile idadi zake zile. Hapa kuna darasa pia tena kubwa sana. Lakini wa mafuakum, na Mwenyezi Mungu anajua mkifa mnaenda wapi, motoni, peponi. Sasa tunakusudia kuisoma la ilaha illa Allahu, ndio litakuwa darasa letu kwenye aya hii, yaani tutajikita hapo. Tutaeleza tukianza huko sababu za mimi kuchagua hiyo, kwa nini la ilaha illallah, sababu zake. Kuna watu husema la ilaha illallah, alafu Mungu akamwambia kadhabta, umesema uongo, muongo wewe. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviangalia kwa upana mkubwa ni la ilaha, anaiangalia mno. Na Mwenyezi Mungu ameiumbia viumbe hiyo la ilaha illallah. Tutakuja kuona huko mbele kule kiyama kutakuwa na vituo 50 vya kuulizwa, lakini kuna kituo maalum kwa kuulizwa la ilaha illallah peke yake, na mtu akipita hapo basi kule kwingine anakwenda tu atapeta.
Taulizwa la ilaha illa Allah, tutakuja kuiona kwa ushahidi wa maneno ya Mtume mwenyewe akisema tutaulizwa. Kwa hiyo hapo tunazungumza darasa letu, tutatumia vitabu 18 kuizungumza hii la ilaha illa Allah. Kwa uchache tutatumia vitabu 18, lakini na vitabu kadhaa wa kadhaa. Lakini ni somo tumeligawa. Darasa letu lote litakuwa na vipengele 14. Kwa wale wenye nafasi tunawaomba wahudhurie, kwa sababu hapa tunasema hata hapa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Huenda hapa tumesema Mungu amesema waongo wenye waongo. Kwa hiyo kama mtu akisema la ilaha illa Allah, inawezekana Mungu akamwambia muongo. Mtume swalla sallam anasema walam yazal abdu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Huwa inatokea mtu anasema uongo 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 mpaka Mungu anamwandika katika waongo. Sasa kama hiyo la ilaha illallah watu wako wenye kuisema wanaambiwa ni waongo, na tunaisema kila siku. Kila siku tutaisema kwenye swala imo, kwenye nini, kwenye miradi. Sasa kama kila ukiisema hutokea, Mungu anakuambia muongo wewe. Kwa nini? Kwa sababu hii ni dhikri ngumu. Hakuna dhikri ngumu kuliko la ilaha, hakuna dhikri ngumu kuliko hii. Tutakuja kuona katika vipengele 14 ina nguzo zake, ina masharti, ina adabu. Kwa hiyo ili uitamke la ilaha illa Allah alafu Mungu asikwambie muongo, lazima ukamilishe nguzo zake zote, ukamilishe sharti zake zote, na uwe umechunga adabu zake zote, kitu ambacho hatuwezi. Kaka yangu Kaka Ibra alisema mwaka jana tulizungumza somo gumu sana la wazazi. Basi tutakuja kuona na hili ni gumu sana, kwa sababu mfano kila anayesema la ilaha illa Allah halafu akafanya dhambi kaingia katika waongo. Utachomoka tuchomoke? Tachomoka tuchomoke? Tuchomoke. Kwa hiyo haya ni madarasa, ukikaa ukayasoma ukayangalia, basi unaweza kukuta hata ni ugali ni mchungu. Kwa hiyo aya hii fa'lamu annahu la ilaha illa Allah imekuja la ilaha illa Allah Qur'ani yote mara mbili, sura mbili. Kuna la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, lakini la ilaha illa Allah imekuja sura mbili tu, na sura zote zinamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna mwanachuoni alisema malengo, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta la ilaha illa Allah kwenye suratu Muhammad na ameleta la ilaha illa Allah katika sura ya pili. Hiyo mtaondoka nayo tukiwa na sababu haina sababu, mnitafutie kesho mje nayo, kwa sababu ni simple tu, ni rahisi. Kuna kamusi, kuna masimu, kuna nini. Nitaletea kama kawaida yetu, kila mmoja ataandika jina lake afu ataandika hiyo la ilaha ya pili iko sura kadhaa. Kwa hiyo zimeletwa katika sura hizo kwa malengo. Kwa hiyo fa'lam annahu la ilaha illa Allah, Wastaghfir dhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Hiyo ndio aya yetu. Nimezungumza kwa muhtasari, lakini na maelezo mengi, na maelezo mengi tutakuja kuona huko katika vipengele vyetu vile 14. Sasa kabla hatujaanza darasa, huwa tunataja vitabu vitakavyotumika. Na kwa nini tunataja vitabu? Tunataja vitabu kwa sababu kubwa tatu. Darasa hili linasomwa na watu tofauti, wenye wabobezi, wenye elimu za kawaida na wasiokuwa na elimu kabisa. Kwa wale wabobezi tunaaridhi kwao, tunaaridhi ili kuonekana kile tunachofundisha kipo kwenye maandiko. Kwa wale wenye elimu ya kawaida, wako wengine watahitaji kujua haya yanatoka wapi. Maana humu utakuja kusikia humu kuna mambo mengine ya ajabu kabisa kwenye hilo ya ajabu kabisa. Sasa sungusungu anachunga, akisikia. Tutataja vitabu, na sehemu nyingine nikifika kabisa nitakuwa nataja haya vitabu kadhaa kwa ule uzito wake. Kama hivyo, kwa mfano nikisema adabu za mtu ambaye anayesema la ila, adabu zake, nitataja na vitabu kabisa kwamba enda kitabu kadhaa. Bado sisi bado. Kwa hiyo tunataja vitabu, lakini pia kuturahisishia sisi watu wa kawaida. Unaweza kwenda mahala ukatoa wazi ukaulizwa, bana, hayo mbona sasa kitabu fulani au darasa fulani, bana, angalia vitabu hivi hivi. Kwa hiyo kitabu chetu cha kwanza tutakachokitumia ni Aljamiu. Jamani, si darasa letu huwa liko la kitoto sana. La darasa la kitoto sana. Sisi tunasema huwa hatusomi kufanyaje? Sisi hatusomi kumaliza, bali tunasoma, sisi tunasoma kufahamu. Kwa hiyo wale ambao wanataka kusoma maaya 10, 15, 20, 30, 40, uzuri madarisi yako mengi, mengine yako kwenye YouTube, mengine yako kwenye misikiti. Sisi aya yetu ni moja, lakini lazima tusomeshane na vitabu tuambiane. Usitaki kusikia tu utamu wa jambo alafu ili sijui kitabu gani, utataja na kitabu. Kitabu cha kwanza ni Aljamiu li ahkami Aljamiu li ahkami Alqur'ani. Alqur'ani. Jamani, nasisitiza tena kwa wale ambao watakuwa na muda, hebu tuizungumze kwanza la ilaha illallah. Kuna kipengele kitazungumza la ilaha illallah ni herufi ngapi na zina maana gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilete herufi hizo na zina lengo gani kuwa hizo? Na moja kati ya adabu ya hii la ilaha moja yake, msomaji atakaposema la ilaha illallah hatakiwi kuzidisha herufi, hatakiwi kupunguza herufi, wala hatakiwi kuleta maana isiyokusudiwa kwenye la ilaha illallah. Na sisi tunasoma kwa kuzidisha, kwa kupunguza, na tunaleta maana tofauti. Na ilaha illallah wanatofautiana watu, wanaweza kuwa watu wote wako hapa watano, sita, saba, hata kama tutasoma mara moja la ilaha illallah, la ilaha illallah, lakini kuna mtu atapata zaidi kuliko mwingine na kuna mtu atatoka hapa hajapata kabisa. Hii la ilaha illallah inakwenda mpaka kwa mtu aliyevaa. Umevaaje? Naeleweka? Mpaka mtu jinsi alivyovaa inaangaliwa wakati unaisema la ilaha illallah, umevaaje? Umevaa kakaushi kako sio gumu.
Kwa hiyo kitabu cha kwanza Al-Jami'u li Ahkami al-Qur'ani, hiki ni cha Imamu Al-Qurtubi, ni cha Imamu Al-Qurtubi, Al-Imamu Al-Qurtubi. Kwenye kitabu hicho utaenda kuangalia kwenye Suratul Hijri, Suratul Hijri aya 92 na 93. Muona kutakuwa kuna tofauti hapo. Sasa mbona Suratul Hijri 92 93 haizungumzii fa'lam annahu la ilaha illallah, haizungumzii, inazungumzia fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, wallahi ninaapa kwa dhati yangu, kwa dhati ya Mola wako nitawasimamisha watu wote wote, nitawasimamisha na nitawauliza kuhusu la ilaha. Wote tutasimamishwa kiyama, mitume wote, Waislamu wote na makafiri wote. Sio ile thumma la tusaluna majani naimi, hiyo mbali. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. La ilaha illallah imeitwa ni amal, sio kauli, kwa uzito wake. Ukisema la ilaha illallah ni maneno haya, hailipwi kama maneno, inalipwa kama tendo. Subhanallah wa bihamdihi, utalipwa kama maneno, kama dhikri, lakini hii inalipwa kama amali ilivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye kitabu hiki, kwenye aya hii utakuta ameeleza sasa maana ya kuulizwa, wataulizwaje, wataulizwa nini kuhusu la ilaha illallah. Ndio maana nimeleta. Kitabu cha pili ni At-Targhib, At-Targhibu, At-Targhibu, At-Targhibu Wat-Tarhibu, Wat-Tarhibu, At-Targhibu Wat-Tarhibu, juzu la pili, juzu la pili. Hiki ni kitabu cha Ibnul Mundhiri, Ibnul Mundhiri. Kitabu cha tatu ni Min Wasaya, Min Wasaya, Min Wasaya Ar-Rasuli, Ar-Rasuli, Ar-Rasuli sallallahu alayhi wasallam, Min Wasaya Ar-Rasuli sallallahu alayhi wasallam, juzu ya kwanza mpaka juzu ya tatu, juzu zote. Juzu zote ninazo juzu tatu, na kila juzu huyu mtunzi alipokuwa akieleza lazima afike mahala aieleze la ilaha illallah. Akienda kwenye juzu akieleza lazima aeleze la ilaha illallah. Ni kitabu cha Sheikh Taha Abdillahi, Taha Abdillahi Al-Afifi, Al-Afifi, Taha Abdillahi Al-Afifi. Hiki kitabu ni kitabu kimekusanya Usia wote aliohusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake wote. Kuna watu walikuwa hawalali bwana. Kuna mtu mmoja katunga kitabu Dua Rasuli sallallahu alaihi wasallam, dua zote alizoomba Mtume zote kazitungia kitabu. Ni kitabu cha dua tu. Huyu katunga kitabu cha usia tu. Hapa Mtume alihusia hivi, Mtume alihusia hivi, alihusia fulani hivi, alihusia hivi, alihusia usia Mtume. Kitabu cha nne, Tabaqatu Khawajikani, Al-Khawajikani, Al-Khawajikani, Al-Khawajikani An-Naqshbandiyati, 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 An-Naqshbandiyati. Kitabu kinatisha sana hicho.
Naqshbandi.
An-Naqshbandiyati. Hicho kitabu kinatisha. Kinaeleza, kwenye kitabu hicho kuna mambo mengi. Moja, kinaeleza wako watu walikuwa wakipitwa na sunna. Akipitwa na sunna anatafuta jinsi ya kuilipa, yaani ibada ya kuilipia, na anajuta. Wako watu walikuwa wakiwaona watu wafanye sunna wanaenda kuwaombea dua waongoke, kwamba bado hawajaongoka. Lakini sisi sunna ikipita ni kitu cha kawaida eh. Hichi kitabu Tabaqatu Khawajikani ni kitabu cha shekhe cha Imam Shuaibu Afnadi, Afnadi, Afnadi. Mbele ya dali kuna ye na ye ile ina siki. Shuaibu Afnadi Ibni Idrisa.
Rudia kidogo. Shuaibu
Shuaibu Afnadi, Afnadi Ibni Idris.
Afi Nabii.
Kitabu cha tano, kitabu chetu cha tano kwenye darasa letu la kuidadavua hiyo aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Sio mchezo eti unasimama man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yani ni simple hivyo eh. Mtu ambaye maneno yake ya mwisho atakuwa ila ataingia peponi. Hadithi ndio hadithi sahihi. Man kana akhiru kalamihi ni kalamu gani? Ni haya maneno ya duniani haya, Simba Yanga Simba Yanga, alafu leo la ilaha illallah unaenda peponi. Kitabu cha tano, min mawaidhi mawaidhi min mawaidhi al-anbiyai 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 was-sahabati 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 wat-tabi'in wat-tabi'in. Min mawaidhi al-anbiyai Wasahabati watabi'in. Kuna watu bwana duniani. Hiki kitabu kinazungumzia mawaidha waliotoa mitume na mawaidha waliotoa maswahaba na mawaidha waliotoa tabiina. Yaani kuna mtu kakusanya mawaidha tu, mawaidha Mtume Nuhu kayaandika huko, mawaidha Mtume Daudi kaweka, mawaidha ya Abubakari, mawaidha ya Umar, mawaidha si watu walikuwa na kazi sana kwenye dunia hii. Ni kitabu cha Muhammad Al-Misri, Muhammad Al-Misri, Muhammad Al-Misri, Abu Ammari, Abu Ammari, Muhammad Al-Misri Abu Ammari. Utakwenda hapo ukifika kwenye mawaidha na Nabiullah Musa hapo utakuta Musa na Mungu. Nabiullah Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, naomba unipe uradi wangu peke yangu dunia nzima, asiwe nao mwingine. Naomba unipe uradi wangu peke yangu, yaani niwe nakusabi mimi tu na huo uradi, mimi tu, usimpe mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu anaambia la ilaha illa Allah. Musa anaambia sasa, huu mbona uko tele tu, watu kila mtu anasema. Anaambia khudh la ilaha illa Allah. Musa anamwambia Mungu, nimesema wa kwangu, khudh la ilaha illa Allah.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Mpaka Musa sasa, Mungu hajanielewa, yani Mungu hajanielewa. Huo uradi umeanza huko, viumbe wote, malaika, sijui nini, wadudu, mimi nataka wangu. Akaambia Musa, hivi unaijua la ilaha wewe? Unajua la ilaha wewe? Mungu mwenyewe anamfundisha Musa la ilaha illa Allah. Mpaka Musa akaridhika kwamba hii ndio naitaka, lakini ilikosekana ya kwake peke yake ilikosekana. Mungu anamwambia Nabii Musa, ukiniondoa mimi tu, uchukue viumbe wangu wote wote. Ina maana Mtume Muhammad yumo hayumo? Na mtume umchukue uwaweke kwenye kisahani kimoja cha mzani, viumbe wangu wote wote, michanga, mawe, mabahari, nini, miti, mbingu, ardhi, maarishi, manini, kursi, vyote uweke kwenye kisahani kimoja, halafu la ilaha peke yake tuweke kisahani kingine, itawainua wote, watapanda juu.
Rasulu Muhammad.
Sasa Musa anataka nyingine zaidi na nyingine zaidi. Uradi ambao umeumbiwa viumbe utakuja kuona huko. Wewe ukifanya hapa kuna viumbe nao wanafanya kule. Mungu anamwambia nyinyi vipi? Anasema tulia Mungu, mambo yako huko. Hiyo ni mawaidha al-anbiya, hiyo hadithi utaikuta. Kitabu kingine ni sharhu kitabu cha sita.
Ya sita.
Tutamalizia hicho cha nani, maana viko 18 hivi. Tutaje nusu tisa na kesho tukiwa na salama tutamalizia tisa. Alafu kesho kutwa tuanze kutaja vifungu 14 vyote. Tutaje vifungu 14 ambavyo ndio itakuwa darasa letu zima. Uone ibada yenye majina. La ilaha illa Allah ina majina. Sisi tunasema fanya tahlili bwana, fanya tahlili. Ndio katika uradi wenye majina zaidi ya 10.
Si tunaona tunafanya tahalili la ilaha, lakini tahalili ni moja kati ya majina, lakini yako majina shefe inaitwa hivi, hii inaitwa jina. Sharhu tayari usuli as-sunnati sharhu usuli sunna. Shaka nyimbo tayari kaka. Hichi ni kitabu al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali. Sinajulikana huyo? Humo ndani ya kitabu chake kaweka masharti ya la ilaha illa Allah. Jamani, swala ikikosa masharti inasihi? Inasihi inshallah bila masharti. Asi ndio hivyo. Na katika vitu ambavyo vimetakiwa visomwe ni moja hii. Unaona ile faalamu la annahu la ilaha inatakiwa isomwe, na pia watoto wanatakiwa wasomwe pia. Waalamu annama auladukum, watoto wanatakiwa wasomwe. Kwa hiyo ukisoma hicho Sharh Usuli Sunna, Sharh Usuli Sunna, ndani yake Imamu ameeleza masharti ya mtu ambaye anayesema la ilaha illa Allah ikakubaliwa na mtu wa la ilaha illa Allah ambaye akifanayo huyu hii basi aukata tu. Akifika kaburini kule anapewa godoro la sundus. Makaburini kule kuna magodoro kule, kuna godoro linaitwa Raihan, kuna godoro linaitwa Sundus, kuna godoro linaitwa Istabraq kule watu wanalalia magodoro kule eh ya. Kwa hiyo mtu anapewa godoro kule la kulalia Sundus la peponi kwa uzito wa la ilaha illallah. Kitabu cha saba, kitabu cha saba eh? Kitabu cha saba ni Tuhfatu Al-Ahwadhi. Tuhfatu Al-Ahwadhi. Hii ni sherehe ya Jami Tirmidhi, ni sherehe ya Sahih Tirmidhi, Sunan Tirmidhi. Hichi ni kitabu juzu la tisa, tutatumia juzu la tisa. Tutatumia juzu la tisa. Tuhfatul Ahwadhi unaweza kuandika sharhi ya Jami Tirmidhi, lakini haina nani, kwa sababu ukiandika Tuhfatul Ahwadhi inajulikana. Juzu la tisa utatumia. Hichi ni kitabu cha Muhammadu Abdurrahman, Muhammadu Abdurrahman Al-Mubarakfuri, Al-Mubarakfuri, Al-Mubarakfuri. Naam, Al-Mubarakfuri, Al-Mubarakfuri. Kitabu cha nane tuishie hapo kwa leo, kinaitwa Lataifu Al-Maarifi, Lataifu Al-Maarifi fi ma Limawasimi, limawasimi, limawasimi alami, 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 fima limawasimi alami minal mina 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 alwadhaifi, alwadhaifi lataifi almaarifi fima limawasimil ami min alwadhaifi. Hichi ni kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali, maarufu sana. Ni kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali ad-Dimashqi. Hichi kitabu kinazungumza, anazungumzia kila mwezi na ubora wake, kila mwezi na ubora wake. Kwa hiyo ukienda kutafuta mwezi wa Ramadhani ubora wake ameeleza mle walipokuwa wakipokewa nini na nini. Ukitoka Rajabu unaingia Shawali, anaeleza, yaani inaeleza mawasimu ya miezi yote 12. Lakini alifika mahala na yeye akaona aigusie hiyo la ilaha illa Allah. Unaizungumzaje? Kuna kitu kinaitwa lisanul mujarradi. Unatakiwa ukiitamka uitamke bilisanil mujarradi. Tumalizie cha mwisho eh? Iwe nusu. Kinachofuata ni hilyatu. Hilyatu. Naam. Namba 9, hilyatu. Hilyatu al-awliyai, al-awliyai wa tabaqatu, wa tabaqatu, wa tabaqatu al-asfiyai, kwa swali al-asfiyai, al-asfiyai. Juzu la pili, tutumia juzu la pili. Nataja majuzu ili kwa wale ambao watakuwa na vitabu wapate urahisi wa kunani. Hiki ni cha al-Imamu, ni kitabu cha al-Imamu Abi Naimi, Abi Naimi, na naweza kusema Abu Naimi pia, Abi Naimi al-Asbahani, al-As kwa swali, al-Asbahani, al-Asbahani. Twendeni taratibu tu, tukienda haraka tajikuta mahala tumekwama. Twende taratibu, taje na vitabu vyetu, ili ukifika kule ukiambiwa faida ya la ilaha illallah, moja ni kumliza shetani, ni kumliza, yaani kusema la ilaha illallah, shetani analia. Si jambo dogo eh? Ukisema la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu anasema dakhala abdu fi hisni, mja wangu ameingia kwenye ngome yangu, kaingia kwenye hifadhi yangu. Hivi hivi tu. La ilaha illallah inaitwa hisnullah, ngome ya Mungu, ngome ya Mungu.
Ndio yule mdudu washa yule Nabiullahi Daudi alayhi salam anamwona dudu washa anapanda, anasema ah, Mwenyezi Mungu ana mambo mengi ya Rabbi. Sasa Mungu mpaka kamuumba na huyu. Subhanallah. Yule mdudu washa anamwambia salamu alaykum ya Nabiullah Daud, salamu alaykum. Daudi anashtuka. Anaambia unastaajabu Mwenyezi Mungu kuniumba mimi? Kaniumba si, na kazi si ndogo. Mimi na kazi si ndogo. Ndio anasema una kazi gani? Anaambia Mwenyezi Mungu kaniumba kanipa kazi mbili kubwa. Kanipa kila inachochomoza alfajiri sadiq ikichomoza mpaka kuzama jua niwe nimesema la ilaha illa Allah sidqan. Niwe nimesema la ilaha illa Allah mara 1000 kwa haki. Natakuja kuona hii katika vitu ambavyo ni masharti yake uitamke katika sifa. Tutakuja kuona sifa za mwenye kuitamka. Acha adabu, kuna sifa. Ili mtu hii imkae awe na sifa kadhaa, na hizo ndio zinaitwa haki za la ilaha illallah. Naambia kanipa Mwenyezi Mungu mimi mradi wangu alfajiri mpaka jua kuzama la ilaha illallah, lakini jua likishazama nimswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Ala, unazidiwa na mdudu washa, anajua kuifanya hiyo kwa ukweli. Na ndiyo maana nikapata kuunganisha, tutasoma ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tunasoma la ilaha illallah kwa sababu wanasema wanachuoni katika adabu zake, ukishamaliza ile ya mwisho, kama unafanya nyani zako la ilaha illallah mara 100 mfano, au unafanya mara 1000 mfano, wanasema katika adabu ile ya mwisho ukisema la ilaha illa Allah lazima useme Muhammad.
Muhammad.
Hata wale watu ambao wanakwenda kuzika na tahlili wale la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ndio maana wanasema Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo tuishie hapo, tukiwa na salama. Kesho pia tutataja vitabu, alafu kesho kutwa tukiwa uhai na salama tutataja yale mafungu, kama tutamaliza yote 14 sawa. Mtondogoo tutaanza kutaja ni kwa sababu gani tumechagua kuisoma hiyo aya, ndio itakuwa namba moja yetu. Baadaye sasa tutaingia kwenye tafsiri, baadaye tutaangalia vitu vingine, ubora wake, angalia uzito wake, angalia hivi. Tunaishia hapo. Hapa tumepata karatasi kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Mashenene, huyu hapa bwana huyu.